TD and you really abused Kikuyus, na nikakataa na nikastand sana na mpaka tukabishana mpaka ukani drop. So you expected me pia nianze kusema Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu. Kwa nini? Go and tell Githaiga. Githaiga ndio ameongea, si Wakikuyu wote. Kama Githaiga ndio ametusi Luos, address Githaiga. Don't like ati juu ati Karangu ameleta stori zake TikTok, unataka ati sasa mimi ni agree with you when you are doing the wrong thing, when you are abusing my tribe. No, I'll tell you the truth. Mambo ya kutuambia ati tunaleta mambo za bedroom za Wakikuyu TikTok. Juu ni Karangu ameleta, so ni wanaume wote Wakikuyu wameleta bedroom issues. No. Deal with that issue with the right person. Lakini si ati sasa kila guest ako hapo juu juu ana kusupport kenye unasema, so na mimi ni dive in. No, I cannot. I could see from the day ulikuja kwa JB unatakanga tu kila kitu kisema kila mtu afuate tu kama kambuzi tu bila macho. No, I can't do that. No. Ukifunga live sijui ukikanyangana useme tutoke hapo sijui nienda niseme oh leave dear alone nini nini. I'll talk where necessary. I'll just talk where necessary. I'll just comment where necessary. And if I feel like it's not worth it, mimi huenda na venye roho yangu ina feel.
Glado alikasirika ni siku Biblia.
You talk for the heart.
Yes, babe. I'm not Jill Scott, you guys. Jill Scott is a different person.
Jill, ongea. Jill, ongea. You cannot be Jill Scott. Jill Scott achekangi ovyo ovyo hivyo.
Nasema na
Eh.
kwenda huku kumbavu, kwani kucheka kuna ticket ya kucheka.
Jill Scott angepanda hapo ungemsikia achekangi hivyo ovyo ovyo. Ka, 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 ka. Hata hakuna kitu funny. We are supposed to laugh together. Unacheka juu tu watu wengine hata quarter of people wakicheka chini.
Babes, you guys and that is what you're saying.
Ongea.
You're taking TikTok so serious. I love you, Glado. By the way, nakupenda. Najua mahali Glado walikosa kosana na Diana. Kuna Diana alisema sijui Biblia na Glado akasema, "Are you talking about that Glado Shle? Are you talking about God like that?" Na nani akachukua personal. Nafikiri hapo ndio mahali Diana na Kadoshle walikosana na Glado walikosana about the Bible.
And what do you think? Glado, hiyo stand ya Glado ni mzuri ama angefaa kulamba Diana?
Yeah. I think no, but pia unajua Glado has been put in a very sensitive place sababu Glado imebidi awache JB sababu ya Diana. Glado bado anapenda Diana, anapenda JB but hawezi kuwa kwa JB sababu Diana apendi Mungu and Glado cannot be in that space. Akisi leo kesho nitachambwa.
But that is not the case. Stop twisting. Aki, Jill, don't stop twisting. That is not the case. Tuko hapa hata sahi nani anajua nani anapenda Mungu, nani apendi Mungu? No, that is not the case. The case here is Diana Rose juzi ameangushwa. Ala. Diana Rose juzi aliongea kuhusu Waislamu na Wakristo vibaya. And we called both of them out, Bosca na Diana Rose wote. But Glado alikuja akasikia baadaye, na ndio Glado akaface nayo nani? Glado akaface nayo Diana that hii kitu yenye inaendelea ni ukweli. Ulisema kweli.
Wacha nikuclarifyie mahali story ilianzia so that you understand. Mimi katika harakati zangu za vile unaendanga tu ukiwatch videos TikTok. Unajua si TikTok kusema kweli labda sitakuletea video za saa hii za kitambo nini, si ndio?
Yes.
When you are scrolling through. So when I was scrolling through, napatana na clip ati Diana kuna time ashawahi sema, I didn't even know. Mi mpaka kuna my friend I forwarded nikamuuliza ushaisikia Dia akisema hii, because mimi nilikuwa na scroll through TikTok nikaona Dia akisema anaweza jipanguza matako na Bible, and she was responding to a man mwenye alimrespondia na verse fulani ya Bible, so naye akamjibu hivyo. I can't remember that couple ya Mkenya ameolewa na mzungu, nikikumbuka mahali iko nitawaambia. So mi nikafeel wa Sikadoshire ni my friend.
Baba Jimmy, Baba Jimmy. And she attacked Baba Jimmy.
Yes. Yeah, that clip nani Abadan. So mimi nilikuwa na scroll, I was like no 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 no, iliniuma. I have to ask her. Nikasema yeah, as a Christian maybe God amefanya nione hii kitu at this time niongelele. If I don't talk about it, God will ask me a question one day. So that same day I forwarded to my friend, nikamuuliza ushaiona hii? Akaniambia what? Akaniambia no, you have to talk to your friend. Nikamwambia yeah, since I talk to her, pali nitampata leo nikimaliza shughuli zangu, I will ask her. So evening nikampata kwa Beauty. So I asked her, that's where the story started.
of the Bible. Nikamuuliza, we nilipatana na clip ukisema hivi, mbona ulisema hivi? Akanisema hata naweza jipanguza, na akarepeat. And that is the problem I have with her. Zaidi ya zaidi. Na story najua ilianzia hapo. And I cannot accept di unikone, ya you corner me for something like sijui mara don mara sijui swafe. No. Ati oh, huwezi enda ukae platform tunadhalilishwa, oh, hucomment wakati sijui kuna vita. What do you want me exactly to say? Like what? Hao wenye mnapelekana nao hawajanifanyia anything, so niongee niseme? No, no, you guys tell me. No, I can't do that. I'm sorry. Even if like you shut me down, like you don't want to see me again because of being me, it's okay, no problem. I can chill places mob sana huku juu hakuna mtu nimekosana na yeye ama kuna mtu niko na issue na yeye. So just let me be deep.
Diana alikuwa anatafuta tu makosa kwako ndo akuje kukutoa. Kwa sababu mbona ameanza na hiyo kitu ya kitambo ya Swafe? Joana evidence ingine.
Ona, acheni niwaambie. Let me tell you how this, hata hii mambo ya Diana attacked Baba Jimmy. The way vile ana attack watu ovyo ovyo ndio vile ametoka ku attack Saint Sai. Diana one day sijui alikuwa ana address nani, then mwishowe akakuja akawauliza watu, guys, mnaona huyo msichana wetu huyo mwenye alienda Mayu juzi, mnaona ameanza kuteswa. Akaongea akaongea akasema akapatia watu ni Baba Jimmy. Baba Jimmy akakuja akarespond na Biblia, akamwambia Diana, usiseme mambo ya uongo kunihusu, ulimi sijui nini nini. I think those things are still kwa bloggers. Alimsomea Biblia hata alitaja tu Diana, wacha tusome Biblia pamoja. Akasoma Biblia, na vile alisoma Biblia, Diana alisema yeye hiyo Biblia anaweza panguza nayo matako, which was wrong. I know she pia yeye ako na gods wake, lakini can't you just respect our God the same way we respect your God, the same way we respect Islamic God? You can't go around trashing our God, yet your so-called gods hatuongeleangi. It is not that hatujui kuiongelea. That was wrong. Hii ya leo, Diana, you are very coward. You cannot face the truth. And that is why you dropped Glado. In fact, sahi nakuaddress because I can see you are zooming. You are a coward and that is why umefukuza Glado. Na bado utafukuza watu because you will utabaki na wajinga wenye wanaweza kukufanya nini? Wenye wanaweza kukusikiliza hata even if you are lying. Unasema uongo juu ya mtu just to dismiss a person. Ukikosa mtu wa kuongelea on a day you decide to go with one, una dismiss mtu mmoja na mauongo. Glado is a human being and also an adult. Alidownload TikTok. Alidownload TikTok peke yake. So hata Glado aende wapi, hakuna shida. And mark you, I'm not your enemy, Diana Rose. I analyze you as any other person. If you feel at me nitakuwa nikikuramba, if you are on the right side, I will clap for you. If you are on the wrong side, I will call you out. And wewe unataka watu wa kukuramba kila siku ndio watu. Ah, mimi sijui kuramba. I cannot ramba you. And we will not inherit enemies here. That is why you saw FYP kwa platform ya nani ya JB and you were in the same platform. Because mimi I cannot ask FYP, why did you go to that platform and where I'm me being disrespected? Kila mtu kivyake, Mungu for us all. Siwezi kuja ati nauliza ati where are you going to spaces that I'm being disrespected? Kwani wewe ni mama yangu? We mwenyewe kukua hata na amani na anyola wenye wanafaa kuku protect. Walikuwa na kudanganya jana na kumbe walisha accept Ombewa akapiga picha akafanya kila kitu ndio wanakudanganya. If you can't be even in good talking terms with your family members. Sasa you want to trust us sisi TikTokers wenye umekutana naye hapa kwa online. Ati sasa sisi ndio tukulambe matako. If your people cannot do that for you. If your people cannot do that for you, who are we? Sisi ni akina nani? Hebu try and make peace with your people so that they can start protecting you. Ndio kuja hapa utu parade. Ati wewe, hawataki ukweli wametoa. Ah! Aiya! Waambie Zoom, nataka kumchapa na facts.
Until you make peace with your people is when you will bwogo us here with some inheriting enemies. Wewe mwenyewe hata uko nyumbani hata sidhani kama unajulikana. You went looking for some confused bouncers wenye walishachukua pesa kitambo. Uko hapo unadanganywa koti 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 ya wapi? Nimefikiwa. I don't care. I don't. Diana Rose life is just as pathetic as mine here in Kenya. I don't care. Hata nitusi afanye nini, mimi na Diana Rose tunafanana. Tofauti ni nalala, yeye hana usingizi. Unasikia? Yeye hana usingizi. Ndio, hiyo ndio tofauti. Wewe tusi tusi vitu chafu chafu, hiyo ni akili yako. Mayu umekaa unatusiana matusi chafu chafu, matusi chafu chafu. Ha, ha, ha. Uko na maisha kweli? Uko na maisha? Nilipigwa nikavunjwa miguu na niko kwa mvuvi. Guys, nitusi huyu Diana ama nimwache? Ni mtusi?
Usimtusi.
Achana na yeye.
Usimtusi.
Can you ask Glado if she still wants to address them?
That's what she wants. She wants divert.
Ni mtusi?
CEO,
Don't, usimtusi, usimtusi, wachana naye.
CEO,
Usimtusi. That's what she wants.
Ha?
can you ask Glado if she still wants to address them, because apparently they are zooming. If she has a message for them, umpatie your chance, please.
Hey, mi naweza mwekelea moja atakaa kwa nyumba hata bila kuenda hizo kazi fake zenye anasema anaendanga. Hata Big Daddy tuliona hapa na nguo ya hata Big Daddy tuliona hapa na nguo ya blue and it happened kwamba ha?
Usimtusi, nini? Let's just continue. Hiyo ndio anataka. Anataka you go as low as she wants to. This conversation was very good and it was going. In fact, ndio ataki. What Glado has said and where the direction of this conversation is going. Usimtusi, because sasa tutaenda to a different direction. She has been told, akakataa kusikiza Glado. She did not even respect Glado. She does not respect that relationship. So I wonder. I just hope that why is she speaking on behalf of JB? I don't know. Mpaka anaambia JB, let me tell you this, let me tell you that. I don't know if that's the kind of relationship you have, JB na Diana Rose. Na sasa naona mpaka wengine wamejiingiza. Is this a circle of friends? Is it now? This is what I want to understand. Judge Cinderella yuko kwa hiyo clique. Ayola, I thought they were just people who meet on a platform. Ama, this is now the friendship that is being formed. So people can understand where they are. Nasikia Judge Cinderella anasema sisi kama umetusi mmoja wetu. So I think that's what I want to understand. Glado, hii ilikuwa ni clique, mko ndani, wewe uko out, that some people like Judge Cinderella has the nerve to tell you come up here nikuulize maswali. Anasema umekosea mmoja wao. So I don't know, me, I want to understand, is this a clique that you formed, ama you just ni by chance, whoever is vibing with Diana Rose is now part of this circle? I don't even understand where Judge Cinderella aliingilia hapa. And some of you have older friends. Ama, what understanding is there? I don't understand. It's very funny to me. Yeah, kwani ni cult? This is quite interesting.
Alafu anasema napatia Glado dakika moja. Anasema ati Glado anaingia kwa inbox ya gifters akiomba pesa. Pia wewe ulikuwa unaingia kwa wakati wa matanga wa Boaz, you went to inbox ya two gifters ukiomba $300 uende wapi? Kwa matanga. And uko nchi ya opportunity. Watu wanaomba hapa wote. A man came here akisema ulimuomba pesa pia wewe ukabadilisha vitu kwa huyo mwanaume. Another woman came here akasema alikukopesha pesa. So vile Glado anaomba kwa inbox is the same way unaomba. Wakati ulikuwa unataka kwenda kwa matanga ya Boaz, uliomba pesa $300 uende nayo kwa matanga ukanyimwa, and that person now is now your number one enemy. Kwani huwe ni jikia? Unafikiria watu hawajui? We know. Ukiona Diana Rose is attacking a gifter, hata huyu Jill siku yenye ata open up hata mtashangaa.
Ukiona Jill anakuwa disrespected, we nini nini nini, anaangushwa, we nini nini nini, anaangushwa, ujue.
So people feel like ajua, hata nimeona wakisema Glado ako na secrets, ako na nini. Nani Abundance anafikiria sasa Glado ndiye atakuwa the next nani, hata Sharon siwezi sema wa TikTok, like yule mtu mwenye sasa amebeba siri, you understand? They think amemuita hapo mbio thinking sahii Glado ni hot cake because they think Glado ako na anything ya kuambia.
Hebu mute, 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 mute. Glado, I don't want any siri from you. I don't anika people here. Glado requested to come up. Yeah, umewaiona nikileta sijui screenshot ati hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Hii I don't anika people here. I wait until people who are good at that. I never went to school, mimi sijui kufanya hizo investigation. I wait until Ombewa alete boma yao, I talk about it. I wait until magazeti waende wachukue ginene drone kiata drone kiango. I talk about it. I've never sijaienda ati naenda natafuta evidence ati naletewa evidence hapa ati sasa guys tap tap I want kuanika. I don't know how to do it. I'm not a professional on that. Glado, in any time you want to come up here, come up na ile mjadala yenye tunaendelea nayo hiyo topic. Anytime you feel like talking about it, come up and talk about it na uende zako, lakini mtu asikupimie hewa. JB, I don't go around looking for evidence. Mimi hata Sharon alikuwa hapa the other day, people were saying nimpandishe juu. What did I say, FYP? What did I say?
Yeah, ulikataa. Ulikataa. Yeah.
Nilikataa because I don't want a situation where,
Ukasema you don't want that direction.
yeah, because I don't know how it is done.
Yes.
The other day nani alikuja hapa, huyo bwana the ex-husband ya Rachel kikaniramba. And I said this is the last time I'm bringing anyone with an evidence. Unaona? So kama JB unafikiria ati mimi sasa nimeweka Glado ati ako na siri. Glado, do you have my number? Do I have your number? Have we ever tumewahi ongea?
No, no, no.
So washa nani apayuke, at least amepata topic angalau watu wakumkumbuke. Diana Rose have been, yani Diana Rose amekuwa akiongea full time, hata JB hana kitu ya kusema. Sawa sawa. JB ongea, muongee muongee, there is nothing, hakuna kitu yenye mtasema.
Mimi na wewe, I hate you by the way, wacha tu niweke hivyo, sikupendi na wewe sitaki unipende na kuchukia vibaya sana. You know my friend, you can never be my friend. Tafuta hiyo chai yenye unatafuta hapo kwa Glado, mkipata pia tutazuru, tutakunywa hiyo chai pamoja. Yes.
Hello, hebu mute, mute, Titi mute, T mute,
Guys, kwani mtu hawezi lala kidogo? Mshaleta chai, ni nini inafanyika tena? Mnikome.
T. Who wants to be friends with a confused creature like JB? Who wants to be friends with another psychopath of another confused creature? Nani anataka kukua? Nani? Even if I was to choose friends, I would rather go with Mafla, who will come here and tell me the truth, than JB. JB, I don't want your friendship too. We've never been friends. We've never been friends. I think the first time we tuliongea na wewe, you made the first move to my WhatsApp. Nani anataka kukua friend ya JB? A person who will do anything for money, including dismissing her people for money, including throwing her people under the bus for money. I cannot. JB, usijichoche hapo. Usijichoche, I cannot be your friend. Ati, I hate you. You hate me, you know me. Those are the terms you use in a toxic platform like that. Terms of hate. How do you start hating us?
Nini? Nikusomee 0746.
It's too much. How can you even wake up and start hating a person that umekutana? It's too much. How can you even wake up and start hating a person that umekutana nayo hapa? I hate you. So what? Ai. Unmute.
You can do so well. Toka pale kwa negativity. Imagine Mama Kuku talking about negativity. Hiyo sasa naiongea juu mimi mwenyewe niliona na macho yangu na nikachukua screenshot and I have them. And I think I even talked about it kwa live.
Nikiuliza Mama Kuku, negativity, are you the kind of person to talk about negativity? Nani akamwambia, ilikuwa tu kwa Mwakio, nani akamwambia nimesikia bu, like she was agreeing like, oh yeah, I should go out and like nini nani anaitwa nani, Mama Kuku meant Mikebe na D ndio wameleta negativity kwangu, so anafaa jiondoe juu washaharibu platform. Mikebe akasema yes bu, niko na hiyo nini screenshot. So it's like she got tired and obviously I realized akikuja anatuma request ana.
All night mpaka niangushe. Saa zingine ata drop aishie without even all night mpaka niangushe. Saa zingine ata drop aishie without even talking, ama asifungue mic kabisa mpaka live ishe. So it's like she was showing these signs of kuchoka. Sasa nashindwa, as an adult you should just decide and be where you are comfortable, kuliko kupeana hiyo vibe ya like you are not comfortable, you are there but you're not, because we know always we've been discussing, kila mtu anafungua mic, tunaongea sisi wote about the topic that is trending, because that is what we talk about.
Sasa niwaulize, let me ask you, JB, what was she getting tired of, basically? Because
I don't know. Honestly, I don't know.
anyway, guys, mimi nataka kuambia hivi, sikue
I don't know. But people have been coming to my inbox by the way, wananiambia vitu, wananiambia tu watch out.
I know, but
Mi sijuagi mahali anashinda mchana.
So guys, let me tell you one thing. This is nothing extraordinary. Hata leo, hata jana, kuna mtu alitoka kwa YTK akaenda kwingine. People move all the time. People leave platforms all the time. You can live here and go there and go there, guys. Mimi sioni what is the nini about. Like, I don't get it. If somebody chooses to leave, exactly, people leave and go all the time, guys.
Kina huyu jamaa mfupi si walitokaga kwa Abundance na wako kivyake. Kina Rising walitokaga magazeti na wako poa. What is wrong with Glado starting her own platform?
Hakuna mtu atokangi.
You don't have to live like ni kama mnagombana na watu, ni kama unaanza ni kama kubehave in a way yenye inakuwa questionable ndio utoke.
Exactly. Exactly. It's nothing, guys. Hmm?
It doesn't have to be in a negative, yeah, like living.
No, this is guys. Yes, it doesn't have to go that way.
Sio unaongea?
You guys were friends at one time. You know, you guys had a good time at one point. What is this?
Nani ananiambia ni mute na sio hajasema?
Nayo like basically, I did not expect this to happen, you know? Because guys, hii sikuwe chai kwa sababu watu toka platforms kila siku. TikTok drama, niko very sure ulikuwa na marafiki hapa who no longer come here. They are somewhere else. Same to people who open platforms all the time.
Yeah, wengi sana.
Beauty, Abigail, kuna watu walikuwa wanakuja kwako, they no longer come to support you anymore. They are no longer with you anymore. Hmm? Yes, kuna watu hutoka.
Alafu the way nani Abundance anaiweka Kemi ati Glado anakuwaga mtu wangu wa kurun errands. Which errands? Errands gani Glado ni nini unirania, honestly speaking?
Let me tell you guys, let
I don't get it.
me especially, JB especially, you just listen to me. Let this thing not drag you ama like tend to pull you ways out of your way, because I think this is exactly what they want.
Never.
So Mimi, my request is just respect yourself enough. If Glado has chosen to kimbia kimbia kwa platforms to explain herself and say things in which I believe Glado angekaa chini na wewe akuja akwambie, oh, this is not what you thought, ama this is because you guys have in one way or the other, na pia yeye amekusaidia maybe in one
No, Kelly. Did they wait for me? Si mimi nimeshtukia vitu kwa TikTok. Ati ningekaa chini. Mimi waliniita kando. Did they call me behind this TikTok? Unajua mi YTK nilitoka shughuli zangu kurudi napata kila mtu akiniita Glado you are next, Glado you are next. I'm like, what is going on? Kidogo kidogo nashtukia na naulizwa maswali kwa TikTok kwa live. JB, you have my number. Mbona hukuniambia like Glado this happened? Ama kama hukujua, mbona ukuambia D nyamaza, wacha tuite Glado na huku tujue ukweli and ama tujue what is going on. You are telling me ati Glado hangeenda kusema, did you call me? Who started it? It's D. Ni huyo Diana.
Mi nimeshtukia nikiulizwa vitu kwa live. Nobody called me outside this TikTok. No, don't say ati Glado angefanya. Mungefanya, si mi nimeanzia. And another thing, I will always mute where sina feel sitaki kuongea. Because mimi si mtu wa matusi. Ama si mtu wa kuingilia ati mahali nianze ati, for example, the current topic mnakanyanga Boscan. Okay, ni unmute nikanyange Boscan for what? Na hajanikosea. Say just mute watu wenye wako na issues wafanye mambo zao. No, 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 no. Hata mimi hamkuniita. Nilipanda platform na shtukia nikitagiwa. So mimi msianze kusema Glado angefanya, mungefanya.
Yeah.
Even kwa relationships, si lazima utoke leo, utaanza tu vituko kesho, kesho kutwa, until you are settled and ready to go.
Yes.
That is when you go. If it was a time,
Hata kuna time nilionanga akifungua live yake, I was so happy because I was like, mimi hufungua usiku, sifunguagi mchana.
which is okay,
If she can open and collect some coins, why not?
is okay,
Mikebe, unacheka nini na wewe?
is okay.
Huyu nani ameamsha mtoto sasa?
Me I was happy for her. Hata niliwahi pitia pale wakati nilimpataga napita naangalia kagol nikipitaga.
Yes, me don't see anything. Mi sioni kitu mbaya hapo hivyo. Hmm? So guys,
Oh, alinunuliwa kitambo na Njeri. Njeri Ndung'u anakuwaga best yake.
no, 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 no,
Oh. Anyway, we don't care.
guys, just leave guys.
We don't care who is Njeri anyway.
Mimi nawaambia hivi, wacheni kujipea pressure, si lazima ati kila kitu sasa. Na wewe Diana, pia wewe unarushiana maneno na Abundance, why? You don't have to because you already know the intentions of these people.
The intention is they think nani yeah,
Guys, mi hata sijui kama ni mimi nakuanga na wait JB, mimi sijui kama ni mimi ninakuanga na shida ya kuignore watu.
Hiyo mimi ni mtoto.
I can
Ni mtoto.
ni mtoto.
ignore you if I want to ignore you. Like people do
Kemi ni mtoto.
It's not
not know how to ignore things. And obviously, mi unajua mimi huwa mnanishangazanga sana.
Kemi, unajua mi najua kuignore vitu. Ni mtoto ndio leo akufurahia banda.
Kemi, you are too serious for TikTok.
No, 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 no. I'm not serious. I'm just being real, JB.
No, she's right.
I'm
Unakuwaga very
She's right, yes.
just being real.
But at the end of the day, sometimes things happen in the spur of the moment, unaelewa?
Yeah, she's right, yes. I mean, I need yes.
And then, it calls for your action.
Yeah.
That's all. It's not that you are wrong.
She's always sober minded when it comes to, like judging things.
Yeah, because unajua mimi wacha nikwambie.
Eh?
Mimi I'll be happy for Glado if she starts her own nini.
Me too, honestly.
Naendelea tu maisha yake vizuri.
Why not?
If she's fine, she's comfortable, why not? Hmm? Mimi yake mnanikasirishanga saa zingine nasikianga tu kuwawekelea makofi nyinyi wa mama. Hmm? Na sijui ni kwa nini.
Hey, Wakemi anatutusi.
Kwanza wewe Diana, wewe unajua mimi hata ninakushangaanga vitu vingi. Diana, hata sijui wewe, mimi sijui hata ulifall aje kwa trap ya Boscan.
Unaniita mama?
Like hata uliza JB, I even told her. Hata uliza Mikebe, I even told Mikebe.
Imagine Kemi aliniambia ati ya pili hata ni wewe walikuwa wamepangia.
Hmm?
Ati akuja asema amefiwa waone reaction yako.
Hapana, hapana.
Nani amefiwa?
Eh? Ile nayo ilikuwa ime nini? Like hii trap yake ya kumjibak.
Ili backfire. It just backfired. It just backfired on him.
Kufiwa kufiwa ndio nilikuwa nasema.
Anyway, guys,
Ndio nakwambia ili backfired on him, that's all. Si eti nini. Yeah.
By the way, juu Boscan kama akutaji anaongeaga juu ya nini?
But mimi exactly. So unaona hata sahi, by the way, Kemi, mimi have not responded to him.
yeah,
How many days? Mi nilimjibu tu once.
I know, I know, but Diana, let me.
Nilijibu tu once na amechizika.
Did you realize so many people in platforms give opinions, but your opinion got a reaction? Na unasikia Boscan alikuja kusema bibi yake amekufa kwa nini?
Yeah.
Alikuwa anakuweka kwa weighing scale, aone kama utachangia hii mada.
Yes, that is what exactly.
But I said it very clearly. I said it, bibi, whether amekufa ama hajakufa, the truth is nimejua hajakufa. That's what I said. I said 90% hajakufa.
But that is what I'm saying.
What he expected was for me to be celebrating fully.
Hata mi nilisema lakini akakupiki wewe.
Unaona? Alikuwa ana expect nifurahie fully eti amekufa. Unasikia? Ningeenda full blown eti amekufa, angerudi aseme nilikuwa na wajaribu. So the fact that I said hajakufa, that put him in jeopardy. So akarudi kwa mchambo full swing because ukweli hakukuwa mtu amekufa. Unaona? Ai, so na kuna joto leo yao. Grace Amos, habari yako?
Kwani mumeenda wapi kwa hii live? Haya, wacha mi pia ni mute. Planet, hebu nitafute.
Watu wamenyamaza, kina Magi walikuwa tulikuwa tunasikiza Kemi kwanza.
Ona evidence.
Mimi nimenyamaza because.
Hii story yote watu wache kuzungusha uglado wamba inbox Glado hakuwa anachangia topic Glado Glado. Shida ni D ulikuwa unataka like I just follow you and bow down to you every time you want. Ukisema kitu ukitusiwa Kikuyu juu ya Githaiga niongee. Ukisema sijui kuna mkianzana sijui na nani ni inherit enemy, like siwezi enda hata kwa hiyo platform ni chill because ati juu wana kuanalyze. Wacheni kuzungusha story mbali mali hakuna. It's just because I refused kuinama. Mimi siinamangi, hiyo ndio shida yangu. Mimi nainamia tu Mungu wangu na siwezi kubali ati nakumbuka that time tulikuwa kwa platform ya TD and you really abused Kikuyus na nikakataa na nikastand sana na mpaka tukabishana mpaka ukanidrop. So you expected me pia nianze kusema Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu. Kwa nini? Go and tell Githaiga. Githaiga ndio ameongea, si Wakikuyu wote. Kama Githaiga ndio ametusi Luos, address Githaiga. Don't like ati juu ati Karangu ameleta stori zake TikTok, unataka ati sasa mimi ni agree with you when you are doing the wrong thing, when you are abusing my tribe. No, I'll tell you the truth. Mambo ya kutuambia ati tunaleta mambo za bedroom za Wakikuyu TikTok. Juu ni Karangu ameleta, so ni wanaume wote Wakikuyu wameleta bedroom issues. No. Deal with that issue with the right person. Lakini si ati sasa kila guest ako hapo juu juu ana kusupport kenye unasema, so na mimi ni dive in. No, I cannot. I could see from the day ulikuja kwa JB unatakanga tu kila kitu kisema kila mtu afuate tu kama kambuzi tu bila macho. No, I can't do that. No. Ukifunga live sijui ukikanyangana useme tutoke hapo sijui niende niseme oh leave dear alone nini nini. I'll talk where necessary. I'll just talk where necessary. I'll just comment where necessary. And if I feel like it's not worth it, mimi huenda na venye roho yangu ina feel. No, I'll not comment. Nita mute. Mimi siwezi kufuata kila mahali ati saizi for example mlikuwa mnaambiwa oh pesa za Shalom nini nini. Hata mi niliingizwa pale, but I cannot keep on nikifuatafuata kila mahali kifuata, kila mahali nikisema oh leave D alone, leave D alone. For what? You are now above 40 years. Why should I bow down? You are not my God. I don't have to agree with you with everything you said. Hiyo ndio shida. Guys, msidanganywe, wachana na hizi zingine sijui Glado anaomba, Glado alifanya. Shida ilianzia stori za Bible na kuona mimi si agree kufanya everything she wants to be done, like I do it, like nikuwe pale tu sina say, si stand, like nifuate tu kama kondoo tu bila akili. No dear, I don't do that. Even JB when she is wrong, nitamwambia JB you are wrong. If she's right, yes, she's right. Najua hizo incidences ndio shida. Yesterday you came bado na nikaleta shida sana usiku, ulinianzia kitambo juu una feel like sikuinami vile unataka, huni control vile unataka. Especially mimi mtu anadharau the word of God and God, mi huwezi niambia kitu. I will leave everybody else and stand for my God. That is the truth. Ulinianzia jana, imagine Abedance tu, nimechill tu kwa platform ya Abigail, kukakuja dem. Huyu dem ni tomboy, wakaanza kukatiana na dem mwingine anaitangwa Binti Kiziwi. Mimi by the way tulikuwa stori zetu. Wamekuja wamepanda pale, juu ni watu chill pale, wakaanza sijui kukatiana, sijui mara oh baby wanaitana nini, nimemute pale. D ameingia kwa ile live akasikia wale watu wawili vile wanaongelea jana, anakuja kunivamia ati Glado na chilingi platforms za malele, mnaongeanga stori za malele, and I was so mad and she wants me to accept, and when I tell her no, you are wrong, hataki, ataka tu nikubali tu. Why should I? Why should I? Wao ndio walikuwa wanaongea another person. Sasa guest akuja hapo ongea mambo zao niingilie kwa nini?
Si ni wao wanaongea, si mimi. So you want me just to accept kila kitu ukikuja hapa ukisema yes Diana, yes, yes, no. Kwanza kutoka ile siku nilipatana na hiyo clip, acha sasa nikufungulie roho. From the day nilipatana na hiyo clip ukidhalilisha Christianity, hapo ndio heshima yangu nilishukisha kidogo. Heshima nayo nilishukisha until the day you respect God and that word. From that day. And that's why unaonanga mimi sitakangi kujua unasema nini, sitakangi kujua unapigwa wapi. I mute. Why should I? Pray to your universe ikupiganie, not Gladys. Why should I unmute? Because sijui mnafanyana nini na nani, sijui nani mara sijui nani. Ati you chill to platforms where sijui we are. So okay, mi nakujia wapi? No, don't control me. Especially if you unadharau jina ya God na word ya God. Don't tell me any share. Don't tell me anything. I will stand for my maker any day, any time. Hata mnivurushe wapi, hata mseme nini, hata mniite nini, hiyo ni mimi. That's me. Because you just like control. Yaani unatakanga tu, bora tu mtu anasikia kenye unasema. Bora tu mtu hakujibu, hakuulizi anything, you are good to go. Hiyo ndio kitu najua imeleta shida zaidi. Wewe ukuja kwa platform ya JB uanze kuanalyze Lady J alinifanyia, sijui oh Boscan, uanze kumuita majina zote, utoke hapo, sijui Otoyo, sijui nani, niingilie. Kwa nini nizungukie hapo kwako? Why? That's why I decided to mute, because from the time you came, every time ni topics za zenye zina go around you ndio zinaendelea. So why should I talk? I will not talk. If you're analyzing something, I will give my opinion where necessary. But si ati juu kila mtu platform anayesema di alifanya, oh sijui sijui Boscan ndio mpaka sijui ametoa wimbo, sijui kaenda, sijui kia amechara, sijui nani amefanya. Then mimi nikuje niseme, oh unajua by the way, no, I cannot be an enemy to your enemy na hajanifanyia chochote. No, I cannot. Nilifunguka macho guys siku ya Bible. Hapo ndio nilianza kuthink twice. Like what? The day of that thing, that one statement you said, tapanguzia Bible matako. Nikijua kenye kinatokanga kwa matako. And that word talks about God. So you insulted God. That is the day nilianza kuthink twice. Na nimenyamaza tu, mi si mjinga. Na mwenye wote anafeel sijui, oh aliniomba, oh sijui. I don't have any apology of doing that because I'm not the only one who is doing that. Everybody is doing it. Me, I have no apology. Kwenda niambia mtu kenye napitia, akinisaidia sawa, hataki, it's okay. But hii mambo ya ati kuzungukia story mingi tulianza kuona kutoka alipomiwa, sijui ati mama kuku akamwambia akasema it's okay, sijui aliita Mwakio baby girl. What do you want me to call Mwakio? Hajanifanyia kitu. No, I don't like it. D, no.
Ati Zoom they're fighting. Hebu zoom tuone kidogo. True, Titi. Whoever is zooming, go babe. If it's not, tuendelee basi.
No,
Ndio ninakwambia nimeandika hapa chini
I'm
Just ask what happened.
comment here. What I'm trying to tell you
It's okay
It's one.
is this one.
guys, it's okay.
Wewe unanisomea kwa nini?
Ukateni nilie kitu hapa inanisumbua.
Diana, Diana.
Glado, don't use me as mboka please. Hey, coins zimeisha huku kwangu, tamani usinitumie kama mboka Glado tafadhali. Please, please, please. Ati unasema uko na issue na mimi. Glado asai kikitiko na kamboka. Asai. Hey, nimechoka. Ati ukitoka mahali lazima utaje Diana Rose. Ndio coins zingi.
Mtu alichukua box yangu. Mnachukua box yangu kwa nini? This is my box. You people stop hijacking my box. Mshukie watu wapande, wachane na box yangu.
D, you started it. Hebu kidogo YTK. D, you started it.
Please.
Not JB alikuja kuanza kuniuliza maswali. No. It's you who started it. No. It's you. So mi nakutumiaje kama boka? You started it. If you didn't start it, Ulikuwa unaona nikiongea? No. In the same thing, Boscan alipotea 2 months. You started by celebrating like ati bibi yake hajapass. You started. When you start something, accept you started. I didn't start anything. Nilitoka shughuli zangu nikapata mmenigojea. You started. Hakuna mahali unatumika kama mboka. Wewe ndio ulianza, not me. Not me. Me, I didn't find JB talking.
Hebu sikiza.
No. JB hakuna mahali ati tulipata akisema Glado
Story ilianza jana, by the
Hebu sikiza.
hakugoja na maswali.
way.
No.
Hii story ni kama ilianza jana.
It's you D. Wewe. Wewe D wewe.
Si because hakutaka kukubali.
I saw someone who
Wewe.
Sikiza Glado, wait, wait.
was overreacting. Ati anaendaga kwa Abigail.
Hakutaka kukubali eti anasemanga stori za malele na huku nje anajifanya eti Biblia imeguzwa. That was the issue. Unajua huku nje anakaa kama mtu mzuri, msafi, Mkristo, mkweli, malaika, dada ya Jesus, lakini usiku za manane anachill kwa malele wakiongea stori za kuma.
Oh. Unajua sipendi venye hii topic inaenda kukua between ati it's
Unaona?
So best yako Abigail Milele.
about Glado na Diana Rose. No.
Eh, hapana,
Watu
Juu hiyo platform
niwache.
walikuwa na address unafiki.
ya Abigail. No,
Yes.
Mimi niache.
no.
Na comment section wameongea sana pia.
Na juu anapelekewa ripoti. Juu platform ya Abigail.
Mahali wanakuonanga.
JB, ni wewe hukujua Glado was tired very long.
Abigail Milele.
Ni wewe vile unapeanga watu
Mi nilisikia hata Mwaki akisema juzi,
Very tired because of this.
alikuwa
yesterday, in fact it was yesterday, wanamuitaga Blue Money Gun. Yesterday ndiye alisema, not hata juzi.
haya. So hata tusimeki kuwe Glado. Imagine wacheni aende, she is a grown up.
Shida ni vile inataka kugeuzwa nani mikebe, inataka kukua between Glado and Diana, and that is what I'm saying, no.
You guys, there's another issue. Na mumfungue aende.
Glado, the direction you are going with Diana, weka na Mungu wako bana.
Hapana.
Wacha kila mtu akae na Mungu wake aabudu mwenye anataka.
The last time I checked, Glado alikuwa anapenda Diana, kwani walikosana?
Hiyo topic it's long gone. Wacha kufufua hiyo ati sijui kunini kufanya watu wa feel oh, tuko TikTok hapo hapo mahali umekaa ndio watoto wangu wanatusiwa.
Yes. Ameenda kwa YTK kusema ako na issue na mimi
Like, what are you talking about?
Diana kila mtu anakuwa na issue na yeye akitaka ku spread.
Hapo ndio unaongelelea Bible. Hapo hapo ndio mnaongelelea Bible, hapo mahali umekaa ndio mnasifu Bible.
JB, JB, wachana nayo.
Niko na sita na sizisomangi.
JB, you are too much. Imagine you don't you
Maybe pia wewe una shout bure hizo vitu zote unaongea, hebu kunywa tu maji.
Hapana, nani? Hapana, they want to make it ikue between stories zenye zilishaka kitambo Diana.
That is okay. You cannot tell people what to make about what.
But the story is being changed.
Hebu kunywa tu maji.
JB una sound sasa watasema umekasirika ameenda.
Stop. Nao pia umeanza kusound jina pia wewe.
They started the story ya Bible.
Mimi nikasirishwe na nini?
Mimi mnanishangaza kwani
Tulia tu.
Nikasirishwe na nini?
ilikuwa hapo juu.
Kunywa tu maji.
Wao ndio walianza story ya
Glado,
Diana,
Bible, not me.
ngoja, ngoja.
unajua kila mtu hii TikTok akitaka kuenda pahali anasemanga it's about Diana.
Wao ndio walirudia, not me.
Because kama mtu ameokoka sana, haizi kuna platforms zenye na sisemi ya YTK nani Kemi, let me talk please, okay?
Ah, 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 ah. JB, ngoja, hebu soma message ya chini.
Thank you. Thank you, yes.
Soma message ya
Inakuwaga very easy you people kuambia watu wanyamaze even when things are going wrong.
TikTok drama, soma message ya chini.
Ukiona, unaona hii kadi ya
Hebu
Tuwache JB, like I think it's okay to let JB say what he wants to say.
Christianity na uokovu yenye hii kadi ya Christianity yenye tunajaribu kupull hapa TikTok, kila mtu amelelewa kwa kanisa. Kwanza mimi nimelelewa kwa kanisa kabisa. Eh? Mamangu hata ajuagi na kunywa, kama ni kukunywa ni kujificha.
Haya, sikia. Ati Glado ona JB
Unasikia?
Wacha JB amalize.
Glado amesema
So hii kadi ya Christianity inaenda
Let JB talk.
okay, sawa.
kutumika si poa. Tuko TikTok Kenya, not Novena group. TikTok Kenya, we do a lot of things.
Hebu niweke moderator,
We start a lot of things. Ati story ya nini ya religion kwanza kupuliwa nao ndio ikwe between Diana na hapana.
niweke moderator.
Hii ni kitu now this is something, hii ni kitu yenye inaenda kukua born ingine kubwa yenye it's not necessary.
No?
Hiyo siku so sikuiongelelea.
Don't forget the same Diana na wenye wako guest ndio walirudia story ya Bible, not me.
Kama yeye alisikia akakuja kuuliza baadaye, si aliulizaga mbona hiyo story inarudishwa saa hii when alikuwa anaulizwa ni mali ye uchill, you know it had nothing with what happened before ama between yeye na Diana.
Najibu kenye mlianza, not me.
So tuache kupulika ya nini ya hii kwa kama unaweza ka kwa TikTok.
That's the truth, story ya Bible. That's why it was repeated today. Not by the way guys, hata si mimi nilianza kuirepeat. Wao ndio they repeated again. Eh, ulianzia Diana siku ya Bible.